Amaan hapa mjini Zanzibar. Sasa mwenzangu ni Mwanaheri Maulid, lakini hebu tupate uhondo wakati gadi hii ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania pamoja na vikosi vya SMZ vikichukua nafasi hapa katika uwanja wa Amaan. Naam, Tanzania popote pale unapotutizama, vikosi vya ulinzi na usalama ndio vinachukua nafasi hapa katika uwanja wa Amaan, na kazi yote hii ilikuwa inasimamiwa na Meja Hamidi Alawi Nguzo ambaye yeye ni msaidizi paredi kamanda, ndio aliokuwa na jukumu la kuingiza vikosi hivi hapa uwanjani. Na baada ya vikosi kutulia vitanyosha mistari, na ndipo paredi kamanda wa gwaride hii ambaye ni Luteni Kanali Mohamed Khamis Adam atachukua nafasi yake. Lakini kwa sasa kazi unaiona hapa mbele yako ni kazi ambayo inasimamiwa kwa karibu na Meja Hamid Alawi Nguzo ambaye ni msaidizi paredi kamanda. Kumbuka hizi ni gadi 8 za majeshi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikichanganyika na vikosi vya SMZ vikitengeneza paredi ya pamoja ya maadhimisho ya kumwapisha Rais mteule wa Zanzibar Daktari Ali Mohamed Shein. Hebu tujumuike na Maelekezo mengine ya kunyosha paredi pale ndani. Nguzo msaidizi paredi kamanda ambaye ndio alikuwa na shughuli ya kuingiza gwaride hili hapa ndani ya uwanja kwa wakati huu, na jukumu linalofuata hapa ni kunyosha mistari, na baada ya shughuli hii kukamilika ndipo bila shaka paredi kamanda atachukua nafasi yake. Na Meja Hamid Alawi Nguzo ndo amemaliza kazi yake ya kwanza hii ya kuingiza vikosi ndani ya dimba hapa na kunyosha mistari, na bila shaka sasa kitendo kitakachofuata hapa ni kumkaribisha paredi kamanda ambaye ni Luteni Kanali Mohamed Khamis Adam, na baada ya hapo kikosi cha bendera kitachukua nafasi hapa ndani. Haya ni sherehe za taadhima kubwa za kumwapisha rais mteule wa Zanzibar Daktari Ali Mohamed Shein kufuatia uchaguzi wa marejeo ambapo ulifanyika tarehe 20 ya mwezi Machi. Kwa hiyo ni kalenda iliyosogezwa mbele, au wenyewe mabingwa wanasema ni demokrasia iliyorejelewa tena. Viongozi wote wa kitaifa wa serikali zote mbili wako hapa Zanzibar toka jana jioni kwa ajili ya maadhimisho haya. Tunamtaraji Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Magufuli hapa ndani. Sasa kitendo kinachofuata hapa ni msaidizi parade commander Meja Hamid Alawi Nguzo anamkaribisha Luteni Kanali Mohamed Khamis Adam kuchukua nafasi ambaye yeye ndio parade commander.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kamanda wa gwaride Luteni Kanali Said Hamis Said anachukua uongozi wa gwaride. Maafisa wenye sare mara tu kikundi cha bendera kitakapokuwa kinapita mbele yao wanakumbushwa kupiga saluti.
Na kitendo hicho kinaashiria mapokezano ya paredi kutoka kwa msaidizi paredi kamanda ambaye alikuwa na jukumu la kuingiza paredi hapa ndani, na sasa amemkabidhi paredi kamanda mwenyewe Luteni Kanali Said Ambaye amechukua nafasi pale ndani. Na sasa hii ni Kalapat, kikosi cha bendera ambacho nacho kinajitayarisha kuchukua nafasi. Kumbuka kwamba kikosi hiki huwa kinabeba bendera ya jeshi na bendera ya rais, na kinatayarishwa hapa ili kikachukue nafasi yake. Kitakuwa na Captain Mboka Ndesile na Captain Thomas Kanobe.